Warumi sura ya kwanza na mstari wa 17, neno la Mungu linasema, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Mungu mwenye uwezo, tunasema asante kwa neema hii ambayo unatupa kuyasoma maneno yako. Tunaomba Roho Mtakatifu wako atuongoze, atuvuvie na atuelekeze, ili tuweze kuiweka imani yetu zaidi ndani ya Kristo na tujue kwamba ndani yake tunahesabika haki mbele za Mungu. Katika jina lako Yesu tunaomba, amina. Siku ya leo tunaongelea kuhusu haki ya Mungu. Hii haki hapa, hii neno haki ni msingi wa wokovu wa mwanadamu, na mara nyingi Wakristo wanaposoma hii andiko wanatafsiri hii haki kuwa kisasi cha Mungu, yaani Mungu akilipiza kisasi, akiwahukumu wanadamu kwa ajili ya makosa na dhambi zao. Lakini Paulo akiwaandikia Warumi anataka waelewe kitu kimoja hapa kuhusu haki. Hii haki ni Mungu anahesabu, ni hesabu ya Mungu kwa neema yake na kwa huruma wake. Kwa hivyo anahesabia mwanadamu haki. Haki hii hapa ni uamuzi wa Mungu. Ni Mungu anaamua, ni Mungu anatamka maneno, anasema kuanzia leo mtu fulani namuhesabia haki. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa, ni Mungu anaidhihirisha ndani yake. Yake nani? Yake haki, Kristo ndiye ambaye ni haki, na dhahabu au dhabihu yake, kifo na ufufuko wake. Kwa hivyo haki ya Mungu inadhihirika ndani ya Kristo. Na Paulo akiwaandikia tena Wakorintho wa pili sura ya 5 na mstari wa 21 anawaambia Mungu amemfanya yeye ambaye hana dhambi akamfanya dhambi ili sisi tuwe haki ya Mungu katika Kristo. Kwa hivyo Mungu anatamka maneno, Mungu anaamua ya kuwa kuanzia leo mwanadamu namfanya kuwa haki yangu ndani ya Kristo. Na hiyo ni toka imani hata imani. Ni kwa imani tu. Imani ndani ya nani? Imani ndani ya Kristo, ndani yake yule ambaye ni haki. Kwa sababu hapo msalabani Yesu Kristo amechukua dhambi zetu, akafanywa kuwa dhambi, na sisi tukachukua uhaki wake, tukafanywa kuwa haki ya Mungu ndani ya Kristo. Kwa hivyo Paulo akiwaandikia anataka wakumbuke ya kwamba mwenye haki, yule ambaye amefanywa kuwa haki, yule ambaye amehesabiliwa kuwa haki, ataishi kwa imani. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho mwanadamu anaweza kachangia ili aokolewe, ili afanywe haki, ili ahesabiliwe haki, ili waamue kuwa haki, Mungu aamue kuwa haki. Hakuna kitu ambacho mwanadamu anaweza kukifanya. Hakuna matendo ambayo mwanadamu anaweza akayaleta mbele ya Mungu ili Mungu anapoyatizama anasema wewe ni muhaki. Hakuna, ni neema tu. Tumehesabiliwa haki, ni kwa neema. Kitu ambacho tunatakiwa kufanya ni kuweka imani yetu ndani ya Kristo ili tuhesabilike haki, ili Mungu atuhesabie kuwa wa haki ndani ya Kristo. Kwa hivyo Mungu tunasema asante kwa neema yako. Asante kwa sababu ndani ya Kristo umetuhesabia haki. Ndani yake pekee tumeitwa wana wako, na sasa tunaposimama tunasimama ndani ya haki ya Kristo na makosa yetu yanasamehewa kwa sababu tumeweka imani yetu ndani ya Kristo. Katika jina lako Yesu tunaomba,